Bana falia tafadhali mashukura ni mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo, karibu dimbani. Jina langu naitwa Cisco. Hakika nimefurahia kweli kweli leo kwa sababu niko na mambo mazuri ya kukujuza mwanamichezo mwenzetu, lakini kubwa zaidi bwana, tunakwenda kubisha odi kwenye klabu ya Young Africans. Mchezo wao dhidi ya KenGold ni mchezo wa aina gani? Vipi mwalimu Side anatakiwa ingia na kikosi gani kuelekea kwenye huo mchezo? Utakwenda kusikia mengi na mazuri kutoka kwetu, mimi pamoja naye Dominic Salamba. Tuko vizuri kweli kweli kwa ajili ya kukujuza taarifa bora mno za kimichezo. Brother Dominic Salamba, uko vizuri?
Mimi namshukuru Mungu niko vizuri, sijui wewe.
Mimi namshukuru Mungu, silalamiki, uzima upo.
Jambo jema la kumshukuru Mungu, kama ni mzima basi sema asante Mungu.
Ndio. Asante Mungu.
Ndio.
Brother Domi, nataka tupige odi kwenye mchezo wa Young Africans dhidi ya KenGold. KenGold ni miongoni mwa timu ambazo zimefanya usajili mkubwa kweli kweli kwenye dirisha dogo. Young Africans wao maongezeko ambayo yamefanyika ni machache sana. Yuko pale Israel Patrick Mwenda, Jonathan Ikangalombo ambaye atumiki kwenye kikosi cha timu ya Yanga. Unaona ni mchezo wa aina gani ukitazama vikosi vyote viwili, lakini pia na maongezeko ambayo yalifanyika kwenye dirisha dogo?
Kwa maana ya mchezo ukiangalia kwenye karatasi bado utaona Yanga ni favorite wa mchezo kwa sababu ya kile ambacho wanacho, lakini pia wamekuwa na advantage ya kushiriki michuano ya kimataifa muda ambao ligi ilikuwa imesimama, walipata mechi ambazo zilikuwa ziko tough, wamepiga mechi mbili dhidi ya Al Hilal, lakini pia na MC Alger, mechi ambazo zilizofanya waishie kwenye nafasi ya tatu.
Okay. Yes. Ndio.
Kwa hiyo bado wako fit, tofauti na timu nyingine ambazo zilikuwa zimesimama muda mrefu kuweza kupisha ligi ikiwa imesimama na baadaye ligi imekuja kurejea.
Okay.
Kwa hiyo walikosa muda mwingi wa kuwa na match fitness. Lakini kitu kingine, KenGold kweli wamesajili, lakini usajili dirisha dogo, maana yake wamechukua watu wengi ambao ni kwa maana ya uwezo wa mtu mmoja mmoja wanaweza kuwa bora, lakini kitimu zaidi kama unaweza ukaandaa timu ndani ya siku 28 au siku 14 ukapata timu, badala yake utakuwa una wachezaji ambao wana uwezo binafsi.
Yes. Yeah. Okay.
Kwa hiyo kitakachoonekana ni uwezo wa mtu mmoja mmoja, lakini sio mbinu za kitimu kuweza kujua yale madhaifu na strength za Yanga na kuweza kudhibiti.
Okay.
Kwa hiyo ninachokiona ni timu ambayo imekusanya, imeguruma, imechukua wachezaji wengi ambao wanahitaji muda. Kwa hiyo naweza kusema kwamba KenGold hii itakuja kuwa hatari pengine baada ya msimu kumalizika, then wakaenda kwa pre-season wakajiandaa, msimu unaofuata ndio unaweza ukaona zile mbinu za mwalimu zikireflect na wachezaji waliona. Lakini kwa saizi nafikiri tu ni mkusanyiko wa kundi la wachezaji ambao wana experience, wamecheza mechi kubwa, lakini Yanga unaweza kuona saizi wana mwalimu Sidi na tayari mfumo wake umeanza kuingia kwa wachezaji, wanachokifanya unaweza kukiona, unaweza ukaweza kukisia na kuweza kujua mashambulizi yatapitia wapi, naye atakwenda kupiga cross, wachezaji wakiwa na mpira, wakiwa hawana mpira wanafanyaje.
Yes. Ndio.
Kwa hiyo nafikiri bado Yanga atakuwa anaingia kama ni favorite katika mchezo huo, kwa sababu kwamba kwanza atakuwa yuko nyumbani, lakini pia hata utimamu wao na timu yao imeanza kuimarika siku hadi siku, tofauti na mwanzo wa msimu ambako kidogo walikuwa wako sawa.
Ndio, Dominic Salamba umezungumza namna ambavyo KenGold watanufaika na kina Bernard Morrison, akina Zawadi Mauya, lakini bila kusahau yuko pia Kevin mkongwe kweli kweli Yondan, miongoni mwa wachezaji ambao hawa kwa nyakati tofauti tofauti pia walipita pale Young Africans. Unafikiri labda ukomavu wao kwenye ligi, namna ambavyo wameipambania Young Africans na leo wako nje ya klabu hiyo ya Yanga, lakini ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa kwenye kiwango bora wakati wako Yanga, huenda udhaifu wao unaweza ukawa chachu ya KenGold kufanya vizuri mbele ya Yanga kwenye huu mchezo?
Sawa, unajua unapokuwa na Zawadi Mauya, unapokuwa na mtu wa Kevin Yondan na wachezaji wengine ambao wameweza kwa Bernard Morrison, hao ni watu ambao wachezaji wakubwa, na siku zote wanakuwa wachezaji wakubwa wanapenda kucheza mechi kubwa. Yaani akiona na mechi ya Yanga, akiona na mechi ya Simba, mechi ya Azam, anaamini kwamba naye alideserve kuwa kwenye kikosi cha Simba, cha Yanga au cha Azam.
Very sure.
Kwa hiyo anatamani kuweza kuonyesha kwamba na mimi nina kitu.
Okay.
Yaani anatamani kwamba wale walinzi wa Yanga wajue kwamba naye bado yupo, pengine Yanga walifanya makosa kuweza kumwacha au Simba au timu nyingine.
Ndio.
Kwa hiyo panakuwa pana ushindani ule wa ndani wa mtu mwenyewe. Yaani kabla mwalimu haja motivate, wao wenyewe wanakuwa wanajimotivate kwamba jamii iweze kuona kwamba bado walikuwa deserve kuwa kwenye hizi timu kubwa.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho kinakuwa ni faida kwa timu, lakini pia wanazifahamu hizi changing room za Yanga, wanaifahamu, wamekaa hapo, wanajua Yanga wakiwa wanajiandaa nini wanazungumza, wakiwa wanataka mechi nini wanafanya.
Okay.
Kwa hiyo hiyo experience ambayo wako nayo wanaweza kwenda kuitumia kwa wenzao kuweza kuwafanya nini wafanye ili pengine kuweza kuwadhibiti Yanga. Wanajua Yanga wanakuwa aggressive mazingira gani na vitu vingine vingi, lakini hiyo ni jambo moja ambalo litakusaidia. Lakini jambo la pili ni lazima utumie hizo mbinu, lakini pia uweze kuwa bora, mpango bora ambao utakufanya upate matokeo katika mechi husika.
Ukitazama vikosi vya timu zote mbili, Dominic Salamba, bato kubwa mno, tulitarajie kuona maeneo gani kwenye huu mchezo Yanga dhidi ya KenGold?
Mimi nikiangalia nafikiri sehemu ambayo itakuwa ina kazi kubwa kwanza ni eneo la kati ya kiwanja kutokana na aina ya viungo ambao wanao KenGold, lakini sehemu nyingine Ni sehemu kwenye hizi kwenye flanks, kwa maana upande wa kulia na kushoto utakuwa na kazi kubwa, kwa sababu ukiangalia Yanga na wenyewe pia wamekuwa wakitumia hizo sehemu kuweza kushambulia.
Okay. Ndio. Wings, yes. Ndio.
Kuna wakati unaona mwalimu hata mechi juzi ameweza kujaribu kutumia walinzi wote wawili kwenye upande mmoja, kwa maana aliweza kumtumia mlinzi wa kulia Kibwana Shomari na akamtumia winga kwa maana ya yule Israel Patrick Mwenda akamtumia kwenye ile upande.
Okay. Patrick Mwenda.
Maana yake ni kwamba mwalimu anapenda kushambulia kupitia pembeni, lakini katika hizo sehemu ambazo anashambulia wao ndio sehemu ambazo ukiangalia KenGold yenyewe wameongeza watu kama Kabedi Molson ambao nao wanakwenda kutumia kwenye haya maeneo.
Yes.
Kwa hiyo tutakwenda kuona atakayefanikiwa ndio atakwenda mbele na ambaye atakuwa ameshindwa ataamua kukaa nyuma. Kwa hiyo kuna timu moja either KenGold au Yanga, kuna moja itaamua kuopti badala ya kushambulia iweze kuzuia, na moja itaamua kushambulia kwa kutumia advantage ya kuwa na ubora katika eneo la katikati na kuweza kupush. Kwa hiyo nafikiri itakuwa ni mechi ambayo itakwenda kuamuliwa aidha kwenye flanks au sehemu ya kati, utakuwa na ubora wa viungo wa timu zote mbili.
Ukitazama sasa aina ya mchezo, tuitazame za Africans ambao watu wengi wanaipa matumaini ya kwenda kuibuka na ushindi mzuri tu kwenye huu mchezo. Kwa upande wako naamini pia unaipa Yanga kipaumbele cha kwenda kupata matokeo kwenye huu mchezo. Unadhani Mwalimu Side ana haja ya kubadilisha kikosi tofauti na kile ambacho kilimpa matokeo dhidi ya Kagera Sugar na Super Nkulukumbi kuelekea kwenye huu mchezo, ama anaweza akaingia na kile kikosi ambacho kilimpa matokeo ya mabao 4-0 dhidi ya Kagera Sugar?
Yanga wanachokihitaji ni utimamu na uzima wa wachezaji, kwa sababu kundi lolote ambalo liko Yanga, mchezaji yote ambaye yuko Yanga anapokutana na timu hizi za daraja la kati ndio anatakiwa aonyeshe ubora wake. Sasa kama utashindwa kucheza dhidi ya KenGold utaenda kucheza wapi?
Okay.
Yaani mchezaji yote ambaye amesajiliwa Yanga, maana kama ni mchezaji wa ndani tunaamini kwamba ni ile ni cream ya ndani ndio itakwenda Simba, Yanga na Azam.
Yes.
Kama ni wa nje ambaye ana ubora zaidi kuliko watu wengine ambao wako nao, ndio maana ikawa ni timu kubwa ambayo ikawa ina malengo makubwa, timu ambayo ikawa ina maandalizi makubwa na vitu vingine vingi ambavyo wanavyo, wana nguvu ya mashabiki na vitu vingine.
Yeah.
Kwa hiyo yeyote ambaye atakwenda kupangwa, naamini kwamba hawezi kuwa na excuse kwa mechi ya KenGold, kwa maana kwamba hasa unakosa experience kwenye KenGold, unataka kwenda kupata experience wapi?
Okay.
Kwa nafikiri mechi ambayo wao tu wataingia na according to their game plan ambao watakuwa wako nayo na mwalimu ameshawaangalia KenGold kwa moja au nyingine, lakini pia kwa style ambayo amekuwa akiitumia ndio kwanza anaendelea kuimplement na bado haijashika kasi kwa 100%. Kwa hiyo ataendelea kuinsist ile wachezaji wake iweze kuingia ile falsafa na baadaye waweze kuitumia ikiwa ni sehemu kama silaha either wanapokuwa nyumbani au akiwa away.
Okay.
Kwa hiyo naamini kwamba yeyote ambaye atakwenda kumtumia katika mechi ya kesho, hata kama akishindwa kupata matokeo, haiwezi kuwa excuse ya mchezaji, kwa sababu Yanga tayari ni first team kwa KenGold.
Ndiyo, Yanga ni miongoni mwa timu bora kweli kweli na timu kubwa dhidi ya KenGold, lakini mchezo huo utakuwa ni mchezo wa kukata na shoka. Ikumbukwe KenGold wako na wakongwe kibao ambao wamehudumu kwa muda mrefu kwenye kikosi cha timu hiyo ya Yanga na timu kadha wa kadha ligi kuu ya soka Tanzania bara wanajua vilivyo mno. Dominic Salamba, tazame sasa kupitia Jamvika na Salamba namna gani watu wanaweza kujizolea maokoto na nini hasa ambacho nakiona kwenye huu mchezo, yale mambo ya hivi na hivi GG inakuwa au mnasema tu nini na zile kauli zenu za mambo ya Jamvika huko.
Okay, wanasema ni GG with over 2.5 kwamba timu zitafungana magoli na magoli yatakwenda kuanzia magoli 3.
Okay. Okay.
Na kwa mchezo wa kesho nikiangalia naona inaweza kwenda kutokea tukashuhudia KenGold wakipata bao, lakini na Yanga wakipata bao, na mchezo utakwenda kumalizika kuwa na zaidi ya magoli 3, kwa maana kwamba inaweza kawa ni magoli 3 kwa matatu, yaani 2-1, inaweza kawa ni 2-2, lakini kila timu itapata goli na magoli yatakwenda kuanzia 3. Kwa hiyo kwa wewe ambao una kuendana na Jamvika na Salamba, cha msingi ni kuendelea kutufuatilia na kwenda kuchukua hiyo odds yako na kuweza kuipick. Lakini kingine ni kuendelea kucheza, kwa sababu ni mchezo ambao kadri unavyocheza ndivyo unatengeneza mazingira ya kupata ushindi mkubwa.
Yes. Yeah, kukaribia ushindi very sure.
Kwa cha kufanya ni kuchukua simu yako na kuandika nyota 150 nyota 50 nyota 1 leli, then unapiga okay, unaingiza namba ya kampuni 610 251 28 na unaweka kiasi kwa siku shilingi 1000, kwa upande wa wiki 5000 na kwa mwezi ni 15,000. Na suni tutakwenda kuletea kifurushi kipya kabisa ambacho tutakwenda kutangazia, ambacho kitakuwa ni ngumu kumeza. Kitakwenda kutoka lini na itakuwaje? Endelea kutufuatilia ili uweze kupata. Na mwisho wiki pia tutakwenda kuzindua application ya Jamvika na Salamba ambayo itakuwa ni application ya kipekee katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na ya Kati.
Yes.
Itakwenda nini na kitu gani? Usitoke, endelea kutufuatilia na kuendelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii ili uwe wa kwanza kuweza kubalika na kuweza kunufaika kupitia Jamvika na Salamba, kwa sababu kauli yetu ni kwamba usipojipanga utapangwa.
Kwa hivyo ndivyo ambavyo Vika na Salamba wanaendelea kutamba kweli kweli kunako michezo ya kubashiri, lakini wacha nikwambie tu kama viboko vingekuwa vinafundisha basi punda ingekuwa profesa. Jamvika na Salamba kila wakati vinafundisha kwa lugha nzuri ili wewe uweze kukomboa uchumi wako, maana mambo yamekuwa mengi kweli kweli, alafu muda ni mchache. Sasa Jamvika na Salamba wamelitambua hilo, wanalithamini hilo, na ndio maana wanakwambia mwishoni mwa msimu huu, kama si mwezi huu, basi utapata kitu ambacho roho yako itafurahia, app nzuri kutoka Jamvika na Salamba. Mimi naitwa Nicholas John, ukiniita Cisco utakuwa umetisha kweli kweli mujarabu, lakini nilikuwa naye Dominic Salamba, nyuma ya kamera ni Odon Noru. Itosha kusema waila lika maasalam.